Na bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2023 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2700. Bei ya mwezi Agosti itakuwa shilingi 2970, imeongezeka kwa shilingi 270 sawa na asilimia 10. Bei ya dizeli mwezi wa saba ilikuwa shilingi 2746. Mwezi huu wa 8 Agosti itakuwa shilingi 2843, imeongezeka kwa shilingi 97 sawa na asilimia 4. Kwa upande wa mafuta ya taa hakuna mabadiliko. Bei ya mwezi Julai ilikuwa 2921 na bei ya mwezi Agosti itakuwa hiyo hiyo 2921. Kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2190, lakini bei ya mwezi Agosti itakuwa shilingi 2365, imeongezeka kwa shilingi 175 sawa na asilimia 8. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, mabadiliko ya bei hizi kwa mwezi huu imesababishwa hasa na kubadilika kwa gharama ama bei za mafuta katika soko la dunia zimeongezeka, lakini pia imesababishwa na mabadilishano ya dola kwa shilingi. Kwa hiyo hizi hasa ndo sababu zilizopelekea kubadilika kwa gharama hizi au bei hizi kuongezeka. Mamlaka ilikuwa ina mambo matatu inapenda kuwafahamisha wananchi pamoja na wadau wanaohusika kwenye masuala ya mafuta. Jambo la kwanza ni kosa kwa kituo cha mafuta kuzuia mafuta kutoyauza wakati mafuta yapo katika kituo kile. Ni kosa kisheria na mamlaka haitasita kuchukua hatua za kisheria na kanuni. Na kanuni zetu zipo wazi kwenye swala hizi na kwenye swala hili, na wao wanazifahamu. Kanuni hizi tunapanga nao pamoja, tunawashirikisha kama wadau wetu, kwa hiyo wanazifahamu vizuri. Jambo la pili, mamlaka inapenda kuwatoa hofu wananchi kuwa Zanzibar ina mafuta ya kutosha, hakuna uhaba wa mafuta.